Ni zamu ya fundi mwingine Gadiel Michael, niko naye hapa mawili matatu kama kawaida. E bana, la kwanza ni mchezaji gani kwenye timu ni mcheshi sana ukiwa kambini, yani mcheshi mno?
Frank Kazadi.
Kwa nini Kazadi?
Anazingua sana.
Eh? Sana.
Anazingua sana. Yeah. Mcheshi sana yani.
Ukiwa umelala, ukiwa kitokea tu basi lazima atapiga tukio.
Yani yeye msumbufu yani. Yani yeye msumbufu yani.
Malengo yako ni nini msimu huu?
Mimi malengo yangu ni kurudi national team.
Ah.
Yeah.
Na una uhakika inawezekana?
Panapo majaliwa inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia kila kitu kitakaa sawa.
Najua uko kwenye mahusiano Gadiel. Ni jambo gani ambalo huwezi kulisahau kwenye mahusiano lilikuumiza sana?
Jambo ambalo yani liliniumiza sana kipindi ambacho yani nahitaji kumuoa mke wangu. Unajua mke wangu mimi alikuwa Muislamu.
Aha.
Kwa hiyo alibadilisha dini. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho yani kiliniumiza yani kwao, yani si unajua tena mtu akibadilisha dini tena inakuwa kipengele. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo lilienda fresh.
Wewe ni shabiki wa timu gani Ulaya? Na kwa nini?
Manchester.
Manchester ipi?
Yeah, Manchester United.
Ah, wewe shabiki wa Manchester United.
Yeah.
Pole mwanangu, juzi mmechezea.
Si unajua ndo.
Kwa nini Manchester?
Naipenda kwa sababu kuna wachezaji ambao wananivutia.
Umeshinda ile super jackpot ya SportPesa bilioni 1. Utafanya nini?
Nitakachokifanya yani ile bilioni 1 ile nitaizungusha kwenye biashara ili iweze kuzunguka, ili iweze kujizalisha zaidi.
Hicho tu.
Unajua pesa ukiwa nayo hivi ni rahisi kuitumia.
Okay.
Lakini pesa ukiizungusha inakuwa inazunguka na unapata faida pia.
Unawaambia nini sasa ambao wanazembea zembea kucheza na SportPesa?
Mimi nawaambia tu pesa ziko nje nje. Ni wajibu wao tu wenyewe kucheza SportPesa, wajipatie mihela hiyo.